Hello, mambo vipi? Mfaji wetu wa FETY Media, natumai mzima afya kabisa. Nikumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii ya FETY Media, kusubscribe na kuturn on notification ili pale ambako tunakuwa tunaachilia video mpya uwe wa kwanza kabisa kupata. Na kama ilivyo ada ya kipindi chetu, ni kipindi ambacho kinahusiana na masuala ya kijamii, especially masuala ya mikasa hapa na pale. Leo tuko na mama hapo, bibi yetu ambaye kuna mengi ambayo anapitia. Ameona si mbaya kushare na fati yetu wa FETY Media. Kwa hiyo nikusihi tu ungane nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati. Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Bibi, kwa haraka haraka tungependa kujua unafahamika kwa jina gani hasa?
Naitwa Deta, naitwa Zainabu Shabani.
Zainabu. Okay, bibi, tungependa kujua ni kipi ambacho unapitia au ulichokipitia ambacho unaona ni kigumu sana katika maisha yako, huwezi ukakistahimili mwenyewe mpaka ukatafuta FETY Media.
Sina lolote lile. Sina lolote lile la kuwamudu hao watoto.
Pengine ungetueleza zaidi, yani una lolote kivipi hasa katika maisha?
Maisha naishi hivyo hivyo kwa kuwalisha hao watoto, kuhangaika hivyo hivyo, mara nipeleke mboga, mara nifanyeje, hivyo hivyo vinapata kula vijukuu vyangu.
Huyu pembeni mjukuu wako?
Mjukuu wangu ndio mtoto wa kike.
Na tungependa kujua wazazi wake wako wapi kwa sasa.
Hana mzazi wa kike wala baba.
Kivipi yani tungependa kujua hizi labda kuna ile sasa hivi wazazi wanakimbia watoto wao au ndio bahati mbaya wazazi wanafariki. Kwa upande wake huyu iko vipi?
Upande wake huyu alimwacha japo ana wiki moja amezaliwa, ikabidi amwache babake. Kaenda kuvua Tanga, pantoni likawaka, mtu na mdogo wake wote wakapotea.
Na kwa upande wa mama,
Upande wa mama hiyo bibi yake huyu hana bibi, alitangulia kufariki.
mama yake anazungumzia huyu mtoto hapa.
Mama yake huyu kama ndo bibi yake mimi.
Ina maana hana mama, mama alishatangulia mbele zake.
Yuko shule na vile vile hana baba wala mama.
Wewe kwa sasa una idadi ya wajukuu wangapi ambao unalea wewe?
Na wale hivyo hivyo kimkuku mkuku tu.
Wangapi tungependa kujua?
Wako wawili wa kiume wote. Mwingine darasa la 4.
Ana umri gani huyo mwingine?
Yule ana miaka 11.
Na huyo?
Na huyu ana miaka 3.
Pengine tungependa kwa muda ambao ulikuwa wameachwa, wazazi wao wamefariki, kwa upande wako ulikuwa unafanya kazi gani ili uweze kuwalisha na kuwahudumia masuala ya mavazi, shule na mahitaji mbalimbali ya kijamii?
Walikuwa wanakaa na mzazi wake wa kike huyu. Sasa na mzazi wake huyu alikuwa saluni pale kwa Makibonge. Baada ya kuumwa mwanangu, kaumwa, nimehangaika naye mahospitali wapi na wapi, mwanangu Mungu akampenda.
Pengine ugonjwa wake ulikuwa unasababishwa na nini, au pengine kwa hospitali ulipokuwa anaenda walikuwa wanakuambia anasumbuliwa na kitu gani?
Magonjwa haya ya kisasa.
Kwa hiyo baada ya mama kufariki ni kipi kilichoendelea sasa kwa?
Kilichoendelea namuendeleza, naendelea naye huyu mtoto hospitali wapi, huduma zote za huyu, napewa dawa kila kitu.
Na kwa upande wa ndugu, labda tunaweza kusema upande wa ndugu wa huyu mtoto hapa,
Hana ndugu, wako Tanga kule, na yule baba yake tangu alipopotea hivyo hivyo, na yeye kule hana ndugu, hana mama, hana baba, wote alishazika.
ina maana na shangazi wala nani la kusema baba anaweza kama.
Sijamuona mpaka nimemkuta mimi peke yangu hapa. Wote wale nimewakuta wawili wote na kaka yake wote mimi mwenyewe.
Na kwa sasa unajihusisha na nini?
Kwa sasa hivi najihusisha tu, nachoma mihogo hivyo hivyo, nahangaika hivi na hapa, niingilie hapa, nipeleke mboga hivyo hivyo.
Na kwa hiyo ina maana ulibahatika kupata mtoto mmoja tu au pengine una watoto wengine ambao wapo hai bado?
Sina mtoto mwingine wa kiume,
Ina maana uko,
watoto wawili na mume wangu wa kike mmoja. Ajali ya nani pale wapi hapa Serengeti. Mwanangu anatoka kazini umri kama wewe, ikabidi mwanangu hakuomba maji, napeleka hospitali, mwanangu akafia njiani.
ina maana huna msaada wote wewe.
Wote wa aina yoyote, ni peke yangu tu na vitu vyangu.
Mahusiano na vipi kuhusiana na mazingira pale ya kula nyumbani asubuhi mpaka jioni inakuwa vipi hasa?
Hivyo hivyo nanunua unga, nakorogea watoto uji, wanakula, kitakachobakia na wasongea mchana, wanakula, basi tunalala.
Na vipi kwa majirani ambao wanakuzunguka pengine wana mchango gani?
Kwa namna moja au nyingine?
Sina mwingine. Sina mwingine yoyote yule wa kunisaidia mimi. Niko peke yangu tu hapa unavyoniona. Majirani tu hapa. Labda na majirani jirani basi. Kunisaidia mtoto kala au vipi basi. Kama niko kwenye mihangaiko yangu ndio hivyo, nitakuta aka kamekula, yule akitoka shuleni ndio hivyo majirani wanamsaidia.
Ina maana anasoma.
Sina jinsi.
Anasoma.
Yule mwingine huyu bado amesema bado kwanza mpaka afikishe miaka 4.
Kwa maana kila kitu, uniform, ada za shule na kila kitu, huyo mtu ambaye anasoma ni wewe.
Ndio nahangaika mimi ndio.
Na biashara yako kubwa ambayo unafanya wewe ni miogo.
Hivyo hivyo miogo hiyo hiyo nachoma.
Kwa haraka unaweza kutuambia kwa faida ambayo unapata kwa siku ambayo ndio ile ambayo inawasaidia nyewe kuzungusha familia ni kiasi gani?
Nazungusha hiyo hiyo, nikipata shilingi 1000 napeleka kwenye mchezo. Nikipata shilingi 2000 moja nakula, moja napeleka hiyo hiyo kwenda kuweka kwenye mchezo, ndio nakuja kuwahudumia hao.
Pengine kwa sasa kwa ambao wanafuatilia wangependa kujua ni msaada upi ambao ungependa kutaka au kuomba kwa hao ambao wanatufuatilia sasa hivi.
Mimi mtakachonisaidia chochote kikatachopatikana.
Pengine labda kuna mtu ambaye anataka ajitokeze alee watoto au akupe labda mtaji ambao unaweza kukusukuma kimaisha ili kuendesha.
Mtaji. Nipe mtaji niongezee kwenye viazi kama hivi. Nitapata kibanda cha kutoshelezea kwa wale hao.
Kuna maana ni mtaji tu. Mtaji tu nimezungumzia, kuna mtu anakuja anasema mimi pengine nataka nikae nikusaidie kwa watoto kuwalea. Aidha ukae nao lakini nitakuwa nawasaidia masuala ya shule na milo na yeye hapo nyumbani. Au mwingine anatokea anataka labda akakae nao. Kwa upande wako wewe utakubali au utakuwa vipi?
Siwezi nikakubali. Ila nitawalea mimi mwenyewe mpaka nitakavyokufa mimi bibi yao ndio watanisaidia.
Kwa nahitaji watoto bado uendelee kukaa nao, ila wao ambao wanakutazama wakusaidie kwa biashara na namna zingine za hapo.
Niwe nao mimi mwenyewe hapa hapa nyumbani. Nihangaike nao nitakavyoelimiwa watanisaidia.
Pengine ni njia zipi ambazo wanaweza wakakupata wewe kiurahisi? Pengine una namba ya simu au unakaa mtaa gani, nyumba hivi,
Nyumba ni hapa hapa tu tunapokaa, sio mbali.
mtaa unaokaa ni mtaa gani?
Huu kwa Makibonge.
Kwa Makibonge. Na pengine ni either mjumbe wako nani?
Mjomba wetu Gamba huyo hapo.
Nani?
Gamba.
Nani?
Gamba, Gamba.
Kwa maana mtu akifika maeneo haya atakuulizia, atakupata kwa jina lipi ambalo unafahamika na wewe sasa kisha na mjumbe.
Kwa bibi Toto.
Kwa nani?
Toto. Bibi Toto.
Bibi Toto. Basi siseme asante kwa kuwa na siku ya leo. Kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia hii Fety Media, nikumbushe tu tupo na bibi hapa ambaye anapitia mambo mengi sana. Ukiangalia ameachiwa wajukuu wawili ambao hawana jicho lingine zaidi ya yeye bibi. Na kama unaona bibi umri umeenda, na nakwambia biashara yake kubwa sana ambayo anaifanya ni biashara ya miogo. Kwa siku anaweza kupata faida ya shilingi 2000, 1000, hiyo 1000 apate kuizungusha katika biashara, familia, chakula na michezo hapa na pale ya kumwezesha yeye apate kuendesha maisha yake ya kila siku. Na kusii tu anaomba msaada, mumsaidie, na kama alivyokuambia hapo ametaja address yake kwamba anapatikana Buza kwa Makibonge, mtaa ameutaja na pia hata mjumbe wake amemtaja. Kwa hiyo unaweza ukafika maeneo haya ukamuulizia ukampata vilivyo kabisa. Fety Media, Bear for Life. Asante.